Siku kadhaa Alikiba alitangaza kuachia EP yake mpya na ya kwanza katika career yake ya muziki bwana, inaitwa Status za EP. Sasa siku ya tarehe 20 aliachia EP hiyo, ambapo humo ndani tunaona kuna track 7 ambazo ni Nahodha, Chibaba, Bailando, Hatari, Heli, Top Notch na Nahodha Caustic, ambapo pia kuna wasanii kadhaa amewashirikisha akiwemo Nandy, Marioo pamoja na Jay Melody. Sasa bwana, of course ni bonge moja la EP sasa hivi linapatikana pia kupitia digital platform mbalimbali, na baadhi ya nyimbo pia zinaenda viral sana huko mjini YouTube and stuff like that. Sasa maswali yamekuwa mengi bwana, ikidaiwa kuwa baada ya Alikiba kuachia EP yake, pia tunaona siku moja nyuma Diamond naye akaachia tizi ya wimbo wake mpya wa Holiday, ambapo tulimuona style fulani yupo katika gari, yupo na producer wake Stokiz wakitizi wimbo wao mpya. So hiyo nayo ikampa airtime Diamond Platnumz, ikampa trending. Sasa maswali yamekuwa mengi, watu wakasema huenda Diamond ana mpango wa kuizima EP ya Alikiba kwa sababu pia Diamond ametangaza kuachia huo wimbo hivi karibuni. So drop ya comment, je, unadhani Diamond akiachia huo wimbo na hii EP ya Alikiba mambo yatakuwa ni aje? Itatrend nyimbo ya Diamond au itaendelea kutrend EP ya Alikiba? Kwa sababu tunaona hawa ni wapinzani wawili na wote wana record label. Hapa nazungumzia WCB Wasafi pamoja na King Record Music. So drop ya comment hapo chini. Je, unadhani Diamond akiachia wimbo wake huku kuna EP ya Alikiba, kipi kita happen? I'm signing out. Hii ni Bunia Today.